Welcome back again, my great fans, and today Rigathi Gachagua is continuing exposing the problem behind the broad-based government, and now he is targeting Junet Mohamed and Gladys Wanga. Anasema ya kwamba hawa broad-based leader ambao wanalia hawalii juu ya kukosa respect from UDM, wanalia juu William Ruto alikataa kuwapea pesa yao yote, aliwapea tu deposit through Junet Mohamed, na sasa wanataka pesa yao yote. William Ruto alisema ya kwamba kama wanataka pesa yao yote, lazima waweze kutoa Edwin Sifuna as a Secretary General officially na waweze kumweka Ababu Namwamba. Ababu Namwamba kiti alichokuwa nacho ambassador kiliweza kupewa Ida Odinga, na sasa inasemekana ya kwamba William Ruto anataka Ababu Namwamba akuwe Secretary General wa ODM ili aweze kucontrol ODM. Hii yote ni Rigathi Gachagua anatuambia, na Rigathi Gachagua mkumbuke, he is a truthful man. Look at this video and kindly like, like, like. It automatically shows the support of my work I'm doing on this channel.
Sasa wanasikia Junet na Wanga wanalia. Hawalii kwa sababu ODM imekwisha. Kasongo amekataa kutoa balance. Si ndio? Amesema ndio nitoe balance, lazima mtoe Sifuna, muweke Ababu Namwamba, ndio nikuwe na control ya ODM. Until you remove Sifuna na muweke Ababu. Na unajua Ababu ile kiti alikuwa nayo ya ubalozi imepewa Ida Odinga. Sasa Ababu anangoja kuwa Secretary General ya ODM. Sasa Wanga na Oburu na Junet wameambiwa bila nyinyi kutoa Sifuna, muweke Ababu Namwamba, siwezi toa deposit kwa sababu mnaweza kunigonga. Unajua Kasongo kwa sababu ni mtu ya kugonga watu, pia anaogopa kugo. Na huyu Junet anamjua vizuri. Na mimi nataka niona Junet akisema Riggy G tusaidie, ni kwa sababu Junet na mimi tunajuana zaidi. Waswahili wanajuana na huyu Junet ndio alitumika na Ruto kusambaratisha uchaguzi ya Raila 2022. Mimi nilikuwa hapo, Junet akaitwa na Ruto. Nilikuwa running mate ya Ruto. Si ndio? Ruto akaniambia Rigathi. Siku hiyo siku anaitwa Riggy G, Riggy G kuja baadaye. Akaniambia wewe Rigathi uelewi maneno. Hii mzee ndio tumuweze, wacha tuchukue mtu yake anaitwa Junet. Hii ni mtu ya pesa. Wacha tukikoroga yeye kule kwa Wakalenjin, Raila asikuwe na agents, nijue vile nitapanga panga maneno huko. Huyu Junet alikuja, I was seated there. Akapewa pesa 5 million cash nikiwa hapo. Na zile alikuwa amepatiwa na Uhuru ya agents, akaambiwa na Kasongo, hiyo pesa usitumie, jisaidie naye. So ODM did not have agents. Huyu Junet ndio alisambaratisha safari ya baba kwenda Ikulu. Na mimi hata kama sikuwa nataka huyu baba, on second thought, nikiona vile hii Kasongo ametusumbua, haki ya Mungu, afadhali hii Raila angechaguliwa. Hangetusumbua. Hangetusumbua vile huyu Kasongo ametusumbua, si ndio? Kwa sababu Raila pia kimiaka hangekuwa na ile nguvu ya kutusumbua, si ndio? Huyu Junet siku Raila amekufa, yeye na Wanga na Oburu hakwenda kuchukua mwili, walibaki hapa wakauza ODM. Na nikuulize, kwa mila ya desturi ya Waafrika na Wajaluo hasa, huwezi rithi mtu kabla hajazikwa. ODM ilibadilishwa kabla mwili ya Raila kufika hapa nchini. Na tumeanza kuuliza swali. Na mimi lazima sasa niongee kwa sababu nimesikia Orengo ameongea. Si ndio? Huyu Raila Orengo amesema na tumesikia. Daktari wake anaitwa Olunya, professor. Alikuwa amesema asisafiri. Apumzike, asifanye kazi mingi, aangaliwe vile anakaa. William Ruto akachukua ndege akapeleka Raila India against the advice of his doctor. Why did William Ruto go against The advice of Raila's doctor and take him with a private jet to India. Si ndio? Huyu Raila amekufa India. Hakukufia kwa hospitali, amekufia in an institution. Sheria ya kifo, ukifa nje ya hospitali lazima kuwe na postmortem, ijulikane umeuawa na nini. Huyu Raila hakufanyiwa postmortem. Amesemekana azikwe haraka within 72 hours. Vile sisi tunaelewa mila na desturi za Wajaluo, hiyo maneno haiwezekani. Ukiona pia Ogolla alikufa na ajali 72 hours. Raila 72 hours. Mwenye kutangaza ati 72 hours ni Kasongo. Wewe Kasongo, will ya Raila ulijua namna gani? You are not part of the family. Si ndio? Si ndio? Mimi nikipima kama Riggy G, I have tried to keep off this matter kwa sababu walikuwa wananiingilia. Lakini watu ya Raila wananiambia, "Riggy G, tusaidie." Mimi nataka niulize, for this matter of the death of Raila Odinga to be sorted once and for all, since Orengo has raised pertinent issues, the way he died, the circumstances around his death, I think it's only fair that there should be a public in
My great fans, hivyo ndivyo mambo ilivyo pale hivyo kwa ODM. Maswali ni mingi sana juu ya kwamba pia Raila Odinga mazee vile alivyokuwa ameenda na private jet na kurudi na jet kama cargo mazee hatujui. Pia tumeweza kusikia ya kwamba daktari ya Raila Odinga alikuwa ameweza kusema ya kwamba Raila Odinga asisafiri, but William Ruto akampeleka hadi India, fellow Kenyans, na hakuweza kuambia watu, hakuweza kuambia familia manze. And now bado William Ruto ni yeye aliweza kusema ya kwamba Raila Odinga lazima aweze kuzikwa within 72 hours. Imagine hata bibi yake Raila Odinga hakuwa anajua kitu kama hiyo, na fellow Kenyans, hiyo ni kitu ya kushangaza sana juu kama familia haikuwa inajua, William Ruto alitoa wapi hii will ya Raila Odinga kusema ya kwamba azikwe within 72 hours? Soon Luo community wataanzia kudemand who killed Raila Odinga. Mambo inaendelea kuchimbuka, fellow Kenyans. Raila Odinga aliweza kuzikwa haraka sana, hata postmortem yake haikuweza kufanyika, fellow Kenyans. Hebu jiulize, mtu mkubwa hivyo manzee, postmortem ikose kufanyika kwa nini? Hapa hivi kuna vitu mingi sana ambazo tunafichwa and finally we shall come to know the truth. Mambo inaendelea kuchemka. Huyo ni Rigathi Gachagua anaendelea kuexpose. Hatujui wapi Rigathi Gachagua anakuanga akipata hii information, but tukigoja goja tunaona ya kwamba Rigathi Gachagua alikuwa anajua chenye anasema. Hivyo ndivyo mambo ilivyo, fellow Kenyans. Na hapa hivi mambo na ODM na broad based government, vile mambo inavyoonekana, William Ruto anataka kucontrol ODM, na akicontrol ODM mjue ya kwamba ODM hapa hivi itakuwa like a village party. Fellow Kenyans, kama ODM leaders siwezi kubali UDA iweze kutake over. For now tumeweza kusikia hii mambo na zoning, na chenye Gladys Wanga mnasikia ya kwamba ameweza kukasirika sana na mambo na zoning, juu ya kwamba mnajua Gladys Wanga ni governor wa hapo hivyo Homa Bay. Now Homa Bay kumeweza kujitokeza another person with UDA ambaye anapigania governor, pia watashindana na Gladys Wanga. Hiyo ndio imeweza kufanya Gladys Wanga aweze kutokwa na wazimu manze, na aweze kusema ya kwamba hakuna zoning. Fellow Kenyans, hii broad based government wakikosa kujichunga, hii haitaweza kufika 2027. Hapa hivi wanatumiwa vibaya but hawaoni. Thank you for watching my channel. Continue subscribing, continue liking, and kindly share your opinion here down. Till we meet next time again. Thank you.